Hii leo tunagusia swala la ajira haswa kwa vijana na ahadi katika manifesto za vyama mbalimbali vya humu nchini, haswa wakati huu ambapo uchaguzi unakaribia. Hapa jijini Nairobi ni kwamba asilimia kubwa ya wenyeji wa Nairobi hawana ajira, swala ambalo kila chama cha kisiasa limeelezea bayana katika manifesto yake kuwa litawashughulikia. Mwanahabari Hussein Mohamed anatueleza baadhi ya sababu na maoni ya wakazi wa Nairobi.
In the Jubilee have audaciously reimagined a brand new Kenya. We have dared to dream afresh.
We do make promises, yes, but we marry expectations and realities, which will guide our country into the future.
Ni baadhi ya ahadi wawaniaji wa urais walizotoa katika manifesto zao ili kupigana na tatizo la ukosefu wa ajira ambao limeendelea kuwa kitendawili kilichokosa jibu katika mataifa mengi. Kwa wakazi wa mji wa Nairobi, kwao imekuwa ni sawia na donda sugu lisilopata dawa.
Kwa vile hawa wanasema ati watatupatia 1 million job, hiyo sidhani kama inaweza ingia. Sababu tukiangalia mwaka ile ingine ile tulifanya election, wakasema job zitapatikana. Job yenyewe tukangoja tukangoja hatuoni. Sasa hii wazee, mimi sidhani kama inaweza kuwa sawa hivyo.
Hizi hata mimi naweza wapatia 30% kwa sababu ni vigumu sana kuunda hizo jobs, na vijana sisi huwa tunaambiwa hivi sasa ile tumeshawachagua hatuwezi waona.
Hata vile naona 40% ndio ukweli, hiyo ingine ni siasa.
Mtu anavaa atie bidii kwa kazi ile anafanya, sio ati kugojea ile inakuja juu hatujui ya kesho.
Imekuwa ni ahadi zinazotolewa na wagombea wa viti vya urais kwa wananchi tangu wakati wa utawala aliyekuwa rais mstaafu na kufuatiwa na Mwai Kibaki wakati wa kampeni zake za mwaka 2002. Kwa wengine wana imani na falsafa za vyama hivyo pamoja na manifesto zao.
Mtu akitaka anaweza badilisha, anaweza ongeza nafasi ya kazi.
Wanitoe kwa hii njua, naweza furahia. Tukiangalia mimi nilikuwa mweupe kama wewe, sio vile nimekuwa mweusi, ni juu ya hii njua. Naweza sema kuna kitu inaweza iwezi ikawezekana, itawezekana.
Zimekuwa ni kauli tofauti kutoka kwa wakazi wa eneo hili Nairobi kuhusiana na suala tata la ukosefu wa ajira. Swali ibuka ni je, wagombezi wa viti vya urais watatimiza ahadi zao au la? Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Na ilikuwa ni maoni ya Wakenya hapo wakisema kazi jitafutie mwenyewe, ukisubiri kupewa utasubiri sana. Tunarejelea katika sehemu yetu ya majadiliano ambapo niko naye Ibrahim katika afisi zetu katika jumba la I&M katikati mwa jiji la Nairobi. Naam, Ibrahim, kama unanipokea kwa sasa, je, katika sehemu za ugavi wa nafasi za kazi inaegemea sana mambo ya ukabila?
Asante Mwanaisha. Jambo la ukabila ni jambo ambalo pengine ni tetezi sana, kwa sababu ukiangalia maeneo yetu ya ugatuzi yameegemea sana katika makabila tofauti tofauti, na kuna changamoto ambayo ni kubwa sana ya kwamba je, kutakuwa na mikakati sambamba ya kuhakikisha ya kwamba watu ambao hawatoki katika lile kabila kubwa katika ile eneo la ugatuzi watapata kazi katika hilo eneo, kwa sababu maeneo haya yakichukuliwa kuwa ni maeneo ambayo ni ya watu ambao wanaishi mahali pale, itakuwa ni changamoto kubwa sana. Changamoto ya pili ambayo itaweza kumwangalia yoyote ambaye atakaweza kushinda katika uchaguzi huu ni ile coordination kati ya serikali za ugatuzi na serikali ya taifa. Kwa sababu sekta zile kubwa sana ambazo zinachangia asilimia kubwa ya ajira, hasa sekta ya kilimo ambayo inachangia asilimia 75 ya nafasi za kazi imekuwa devolved ama imepeanwa katika maeneo ya ugatuzi. Kwa hivyo zile serikali za mikoani ama serikali za ugatuzi ndizo zitakuwa zikishughulikia hili swala la kilimo. Kwa hivyo kuhakikisha ya kwamba kuna ule uwekezaji ambao unafaa kuhakikisha kwamba sekta ambazo ni tofauti tofauti ambazo zinahusiana na kilimo zinaweza kushughulikiwa. Hiyo itakuwa ni
Lakini Ibrahim, nikikuuliza pengine kuna swala la kwamba Wakenya wengi wanasubiri kuona baadhi ya viongozi watakaowateua katika uchaguzi mkuu ujao. Kuna ile kasumba ambayo Wakenya wamekuwa nao kwamba ikiwapo kiongozi atakayekuwa kiongozi wa nchi hii ama atakayekuwa waziri anatoka katika jamii yangu, basi jamii yangu na familia yangu tuweza kupata nafasi za ajira haswa katika taasisi za kiserikali. Je, madai na hofu kama hizo yapo? Na kama yapo, tutaweza kuyatatua vipi?
Ni kweli ya kwamba watu wengi wanatarajia kwamba wataweza kupata ajira katika serikali, lakini tuangalie vile ambavyo namba zinatuonesha.
Serikali wakati tulianza mwaka wa 1972 ilikuwa inaajiri watu 90%. Kwa sasa watu ambao wanaajiriwa katika serikali na sekta za kibinafsi ambazo ni kubwa ni 20% peke yake.
Naam. Naam.
Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba wale watu wengi 80% wako katika hizi tunaita informal sector.
Naam.
Kwa hivyo itakuwa ni changamoto kubwa sana. Sioni ya kwamba kutakuwa na nafasi nyingi za kazi ambazo zitaweza kutolewa, kwa sababu hata ukiangalia katika walimu ambao ni sekta kubwa sana ambayo inaajiri watu, wanasema wanahitaji tu walimu 100,000 na kila mtu hawezi akaenda katika.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kutakuwa na ile kutakuwa na hiyo changamoto, na haswa kwa sababu wengine wanatarajia kwamba pengine wataweza kupata kazi kwa sababu ni mtu wa jamii yao ambaye ako pale.
Naam. Naam.
Katiba ambayo tumeweka sasa imetoa mikakati ambayo itakuwa ngumu sana kuweza tu kuchukua mtu kutoka kabila lako na kumpa kazi. Lazima aende through ile vetting, na hilo ndio itakuwa jambo ambalo tukiweza kuhakikisha hiyo, inamaanisha kwamba tutatoa nafasi kwa watu wote, lakini nafasi nyingi hazitakuwa katika serikali.
Naam. Naam. Ibrahim, shukran sana kwa maoni yako, lakini usibanduke, bado tutarudi kwako. Narejelea katika taarifa.